Ya, dawati la jinsia wanawake na watoto wilaya Ileje, kwa Tanzania bara na visiwani, katika vituo vyote vya polisi madawati yapo kwa kila wilaya na yanashughulikiwa. Na nikianza na dawati la jinsia wanawake na watoto, ni haya ni masuala yote ambayo yanahusiana na unyanyasaji, ukatili wa kijinsia wanawake na watoto, na vile vile hata kwa wanaume dawati linashughulikia aina zote za ukatili.
Kitengo ili kuweza kusaidia watu wanaopata matatizo kama hayo, kwa sababu hata sasa hivi ukiangalia kidogo watu wana mwamko kidogo tofauti na zamani. Hata mtu sasa hivi akifanyiwa ukatili huwa anakuja kituoni kuripoti. Tatizo bado lipo kwa wanaume. Siamini kama wanaume wote hawafanyiwi matukio ya unyanyasaji, ila kwa sababu wenyewe tuseme labda wanaogopa ile kwenda kuja kutoa taarifa, labda nimefanyiwa hivi na nyanyaswa na hivi mke wangu, wanashindwa kuja kusema, labda kwa sababu ile wanajiona, yani wanaona kama labda watu watawashangaa labda, lakini sio kweli. Hata kama kesi watu wanafikiri labda hili dawati linadili na kesi za wanawake na watoto, lakini hapana. Ndio maana linaitwa dawati la unyanyasaji wa kijinsia, inamaanisha wanawake na wanaume. Kwa hiyo hata kama wanaume sometimes wanakuwa na tatizo, tunaomba tu wanakuja kwetu, tunawaelezea, tunawasaidia kama wanavyosaidiwa wanawake, kwa sababu kesi zipo. Hatuwezi kusema jamii, yani kusema wanawake wote wako wanafanya vitu vizuri, hawana labda hawanyanyasi wanaume, lakini hapana. Ila tunachoomba tu labda ndio hivyo, wanaume hata kama wanafanyiwa unyanyasaji, wao wanakuja tunawasaidia.
Na vile vile dawati la jinsia wanawake na watoto tunaweza kushughulikia kazi mbalimbali ikiwemo kushughulikia kutokana na protocol za jeshi letu la polisi. Kuna kesi zote lazima zinaletwa kituo cha polisi na zinashughulikiwa haraka ipasavyo. Vile vile na kuna usiri, wananchi hatuwezi kutoka mtu yote, bali siri zinabaki kwa wale tu wanaohusika na dawati la jinsia wanawake na watoto. Kwa hiyo wakina baba ambao wanafanyia ukatili wowote ule wafike kituo cha polisi, dawati la jinsia lipo litawashughulikia kwa usiri mkubwa, na hakuna mtu yote atakayeweza kusikia nje hapo, ila tu itabaki tu kwenye dawati la jinsia wanawake na watoto. Hivyo basi wasione aibu ile adha labda kutofika kituo cha polisi kutoa malalamiko yao ambao wanafanyiwa na wanawake. Vile vile kuna wengine wanafanya kinyume na maumbile yao ndani ya ndoa. Jamii sasa ya mke yule wanafanyia unaweza kupata maradhi ya aina mbalimbali. Wanashindwa kufika kituo cha polisi. Yale nayo ni moja ya unyanyasaji wa jinsia, moja ya unyanyasaji wa kingono ambayo yuko katika ukatili wa kijinsia. Hivyo basi waamke sasa, jamii tuiombe iamke, itoe taarifa aidha kwa viongozi mbalimbali kama wanashindwa kufika kituo cha polisi, tutayashughulikia mapema. Ila wakificha bado yale madhara yanaendelea kuumiza siku hadi siku jamii nzima. Na kutokana na jiografia ya wilaya yetu, watu wengi wanashindwa kufika kituo cha polisi, ila kuna watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, vile vile kuna maafisa ustawi wa jamii wanaoweza kutoa kule taarifa. Wengi tunaitoa kesi kule, tunaungana nao, kesi inaenda vizuri. Kwa hiyo jamii ya mke isione kwamba labda kituo cha polisi labda kama ana hofu, sehemu yoyote unaweza kutoa, sehemu yoyote ya usalama wanaweza kutoa malalamiko yao, hasa katika dawati letu itakuwa vizuri sana ili kuweza kutoa nini malalamiko yao, ili kuweza kushughulikia mapema. Na baada ya kushughulikiwa, nadhani jamii yote itaamka. Taratibu taratibu tunaenda, naona tunatoa elimu kwenye shule tofauti tofauti na kwenye vikao.
Nyingi sana jamii yani haitoi ushirikiano. Kwa mfano kesi za mimba, yani kesi za mimba unakuta kesi zinaripotiwa nyingi sana, lakini tunashindwa kupata ushirikiano kutoka kwa wazazi. Labda unakuta mtoto amepewa mimba, jamii labda mzazi au walezi wanapewa labda kitu kidogo, wanamalizana. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku unaambiwa labda mtuhumiwa yuko Malawi, labda mtuhumiwa labda nilikutana naye mnadani. Kwa hiyo mwisho wa siku tunashindwa kupata matokeo mazuri kwenye zile kesi. Yaani kinachotokea jamii haioni labda umuhimu Wa kutoa ushahidi kusaidia wale wanaofanya yale matukio ya unyanyasaji wapatikane na wachukuliwe sheria, kwa sababu kadri tunavyoendelea kulea haya matatizo ya kuwaficha watuhumiwa, matatizo ya ukatili yanazidi kuwa makubwa, kwa sababu kasi ya watoto kupewa mimba ni kubwa sana. Yani ni kubwa ukifanya, yani kwa tathmini ya sasa hivi ya haraka haraka, yani kesi za mimba ni nyingi za, yani kwenye kesi za unyanyasaji, kesi ya mimba kwa wanafunzi ni kubwa zaidi. Na mara nyingi ni wanafunzi wa shule za sekondari ndio huwa yani wana kesi nyingi za mimba. Ila tatizo ndio hivyo, tunashindwa kufanikiwa kwa sababu jamii bado, yani jamii sijajua kama ni labda elimu ya kutosha haijafika kwao au vipi, lakini jamii inatakiwa itoe ushirikiano ili sisi tuwe tunaweza kufanikisha zile kesi za kuwapa mimba wanafunzi, ili angalau ili tatizo lipungue, kwa sababu ni tatizo kubwa sana. Yani kwa kesi za unyanyasaji, kesi za mimba zimekuwa tatizo kubwa. Kwa ndio hivyo, jeshi bado tunaendelea kupambana kadri tutakavyoweza, tutakuwa tunaendelea kutoa elimu angalau jamii ipate ijue, kwa sababu huwezi kujua mtoto wako mwisho wa siku angekuwa nani. Kuna viongozi wakubwa wa kike, kwa hiyo huwezi kujua mtoto wako angefika level fulani, labda angekusaidia tofauti na saizi mtu labda anapewa ng'ombe labda wawili, jembe, haisaidii, umeharibu maisha ya mtoto wako, hujui baadaye angekuwa nani. Kwa hiyo labda jamii inatakiwa yani ishirikiane na sisi ili tuweze kufanikisha kuwapata watuhumiwa wa kesi nyingi za unyanyasaji.
Kutokana na vile mtoto amepewa mimba, au ameshambuliwa, au amelawitiwa, au amebakwa, afu anapewa fedha, afu yanaishia huko huko. Huwezi jua madhara atakayompa yule mtoto. Na wakumbuke kuwa wafike kituo cha polisi, wapewe polisi fomu namba 3 ambao jina maarufu anaitwa PF3, ili waweze kupata matibabu haraka kabla ya masaa 72. Aidha usijue yule aliyemlawiti au aliyembaka ana madhara gani. Kwa hiyo akifika hapa anaenda kupima magonjwa yote ikiwemo ya magonjwa ya zinaa, magonjwa ya ukimwi. Hivyo kuna dawa wanapewa kule hospitalini za kuzuia maambukizi haya ikiwemo HIV. Hivyo basi jamii iamke sasa ili iweze kupata tiba hospitalini, na vile vile tuweze kushughulikia watuhumiwa wanaohusika katika jamii zetu. Na huwezi jua yale matendo ambayo anamfanyia kila siku baadaye atamletea madhara gani ambayo inaweza kumletea kifo au ulemavu. Hivyo tuombe jamii ili iweze kushirikiana. Hata vile vile hata walemavu wanavyotendewa. Kuna wengine wanatendewa walemavu nyumbani kwao. Kuna wengine watoto wanaungua, wanaficha jirani. Wanaficha majirani, usiseme, wamesema kituo cha polisi. Wafike, wachukue PF3. Vile vile hata wazee ambao ni wakongwe, saa nyingine wanaweza kutendewa hata makosa. Kuna makosa mengi ambayo yanakutendewa mtu yanahusiana mfano mauaji, yanahusiana na waji wa vikongwe, imani za yanahusiana na imani za kishirikina. Sasa hii jamii ya mke sasa isione vile ambavyo muda mtuhumiwa mtuhumiwa apewe ndio thamani kuliko ile aidha kwa hadhi yake au kwa fedha zake alizonazo.
Mfano kwenye kesi za kubaka, kulawiti, kuna makosa mengine ambayo watu huwa wanayafanya kwa mtu ambaye amefanyiwa ule ukatili. Kwa mfano labda unakuta mtoto amebakwa, alafu labda amebakwa, baada ya kubakwa unakuta kabla hajaletwa kituo cha polisi anaoga. Sasa ile haitakiwi, kwa sababu kama mtu amefanyiwa tukio labda la kubakwa, amelawitiwa, yule mtoto kwanza anatakiwa aletwe kituo cha polisi kabla hajaoga, ili akifika hapa sisi tumpeleke hospitali ili kwa ajili ya kukusanya ushahidi. Kwa sababu kama ukioga unajua kuna vitu vingine vitafanyeje, vitashindikana kupata. Kwa sababu kwenye ushahidi safari nyingine unajua unakuta kwa mfano mtu anakuwa anakataa kuhusiana na lile tukio.
Vinasaba.
Kwa sababu sasa kama mwenyewe amekataa, ina maana kuna vitu ambavyo vitakuwa vinamuunganisha yeye na lile tukio. Sasa kama mtoto ameoga au baada ya kufanyiwa ule ukatili, unakuta tunashindwa kupata ushahidi ambao utafanyeje, utamuunganisha mtuhumiwa na nini na tukio. Kwa hiyo yani cha kuomba tu labda jamii ni hicho, yani kama mtoto amebakwa, amelawitiwa, amefanyaje, asiwe anaogeshwa kabla hajaletwa kituoni na kabla hajapelekwa hospitali kwa ajili ya kupata ushahidi wa kutosha, kwa sababu unajua ukienda hospitali kule ni wataalamu wana uwezo wa kukusanya, kuna vitu wanachukua labda vinasaba ambavyo vitafanyeje, vitapelekwa kwenye uchunguzi, alafu mwisho wa siku unakuja kutuletea matokeo mazuri. Kwa kwenye jamii bado yani wanaume wanawanyanyasa sana wanawake, na mara nyingi kwenye ndoa, kwa sababu kesi za shambulio ziko nyingi sana, yani wanaume wanawapiga sana wake zao.
Sijajua kwa nini labda na kipindi hiki ukuta labda mara nyingi unakuta kipindi cha mavuno unakuta labda ndio kesi zinazidi kuwa nyingi, kwa sababu wanawake wengi wanalalamika labda waume zao wanauza mazao. Kwa hiyo yani unakuta mwisho wa siku ile familia inaishi kwenye maisha, kwenye mazingira magumu, kwa sababu wanakuta labda wamekosa chakula. Na labda katika zile purukushani labda unakuta mwanamke mara nyingi ndo anaangalia familia inaendaje. Sasa unakuta mwanaume anauza mazao, mke akikataa labda unakuta anaambulia kipigo. Jamii inatakiwa ijifunze, yani kumpiga mwanamke sio kumfunza labda, kwa sababu tunajua watu wengi ni watu wazima ambao wameolewa, kwa hiyo wana uwezo wa kuelewa. Jamii iangalie, yani wasiwe wanawapiga sana wake zao kesi, kwa sababu kesi za shambulio nyingi nyingi nyingi. Unakuta mwanamke, nimepigwa na mume wangu kosa hivi, labda alikuwa anauza mahindi nimemkataza amenipiga. Kwa hiyo yani kesi za shambulio ziko nyingi sana. Kwa hiyo yani jamii, tunaiomba jamii ione umuhimu wa mwanamke. Mwanamke naye anahitaji kuthaminiwa, sio kupigwa. Mke labda anaolewa labda ili kwa ajili ya kuendesha familia, sio kwa ajili ya labda tuseme wengine anaona labda mke, kuna familia zingine mke ndo anaenda shambani analima anavuna kila kitu, lakini mwisho wa siku mwanaume anataka akavune yale akauze yale mazao, kitu ambacho sio kizuri, kwa sababu mwanamke anaonekana mara nyingi mwanamke anaonekana kama ni dhaifu, kwa hiyo akiongea anaonekana labda anachokiongea hakina maana, mwisho wa siku ataishia kupigwa. Labda tuwaombe jamii kama sio vizuri kuwapiga yani wake zao watu wengi, kwa sababu safari nyingine unakuta kuna wengine wanapigwa, unakuta jamii, kuna watu jirani wanaona mwanamke anapigwa ananyanyasika nini, lakini wenyewe wanashindwa, wanakaa kimya. Safari nyingine sio lazima tu mlalamikaji mwenyewe labda yule mwanga aje kutoa taarifa. Safari nyingine kama jirani umeona labda kuna jirani yako anafanyiwa vitendo vya ukatili, unaweza ukaja pia ukatupa taarifa na sisi tunaifuatilia, kwa sababu kila taarifa sisi tunaipata huwa tunaifanyia kazi, kwa sababu huwezi kupata taarifa ukaipuuzia, kwa sababu huna uhakika na hiyo taarifa kama ya kweli au ya uongo. Kwa hiyo kila taarifa sisi ambayo tunaletewa ya dawati inayohusiana na kesi za unyanyasaji huwa tunaifuatilia. Yaani tunachoomba tu ndio hivyo, kama hata kama mwenyewe mhanga anashindwa kuja kutoa taarifa, wewe jirani yake unaweza ukaja pia ukatusaidia kutoa taarifa ili tuweze kulishughulikia. Yaani sisi tunachokitaka ni kwamba jamii iwe salama. Sisi nia yetu ni kupunguza kesi za unyanyasaji wa kijinsia na kuzimaliza kabisa, kwa sababu hakuna kitu ambacho mtu ambaye ananyanyasika mara nyingi anakosa tuseme kujiamini, au unaweza kusema lugha rahisi confidence, kwa sababu mtu ambaye ananyanyasika, ile anayenyanyasika anakuwa yani hana amani, mara nyingi unakuta anakosa amani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hawezi kuvifanya kwa sababu anakuwa na uoga fulani hivi. Kwa hiyo sasa kama mtu akishaanza kuwa na uoga, ina maana mwisho wa siku hawezi kufanya kitu chochote kwa ufanisi. Kwa hiyo tunachoomba jamii ishirikiane na sisi ili tufanikishe kwenye hili la kumaliza kesi za unyanyasaji katika jamii yetu. Kwa hiyo sisi watu wa dawati huwa tunatoa elimu, lakini tushawahi kutembelea baadhi ya sehemu, labda mashuleni, tushawahi kwenda Itumba, Nyerere shule ya msingi, Ileje sekondari. Na changamoto tuliokuwa nayo kwanza, safari nyingine ambayo inatufanya tusifike maeneo mengi ya Ileje, kwa sababu jiografia yenyewe wakati mwingine inatubana, na dawati kama dawati unakuta labda yani linakuwa yani, kwa sababu ili ufike kule kunahitajika labda uwe na usafiri. Changamoto kubwa pia ni usafiri, kwa sababu ili kufikia maeneo mengi ambayo jamii ipo, ingawa wakati mwingine kama kuna tukio sehemu unaenda, labda tuna uwezo wa kutoa elimu kidogo, lakini tunachoomba sasa hivi bado tupo kwenye mikakati ya kupanga, yani sasa hivi tunataka tuandae mpango kazi ambao utatuwezesha kufika sehemu nyingi ili tutoe elimu kwa jamii. Yaani sasa hivi kwa sababu tuna mpango labda kuongea na wale viongozi wa vijiji, labda wanapofanya mikutano yao, wao wanatupa mwaliko tuwe tunatoa elimu ili jamii iendelee kupata elimu kubwa ya kuhusiana na unyanyasaji wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Lakini hata hivyo, kama mtu labda kuna maustwi wa jamii pia tunashirikiana nao, kwa sababu kama wanaenda sehemu kuna tatizo, huwa wanatuambia labda twendeni sehemu fulani tukatoe elimu kuhusu kitu fulani. Kwa hiyo kama kuna sehemu yote kunakuwa na mkusanyiko, tukipata chance huwa tunaenda kufanya hiyo kitu, tunaenda kutoa elimu kuhusiana na unyanyasaji wa kijinsia. Labda tu tunachoomba kikubwa zaidi, jamii iwe pamoja na sisi ili tulimalize hili tatizo, kwa sababu tunajua pekee yetu hatuwezi. Kwa hiyo lakini sasa hivi ndio hivyo, tutajitahidi kama kuna mkutano sehemu tukipata usafiri, tutajitahidi tuwe tunaenda kufanyaje kutoa elimu.
Kwa sababu tunajua jamii kubwa bado hasa vijijini hawana elimu ya kutosha kuhusiana na unyanyasaji wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Kwa hiyo tutajitahidi kadri muda unavyoenda. Tunajua kuna changamoto nyingi, lakini hatuwezi kuzitatua kwa mara moja, lakini tunajua kadri muda utakavyokuwa unaenda tutakuwa tunazitatua kidogo kidogo, mwisho wa siku tukamilishe lengo letu la kumaliza kesi za unyanyasaji. Mauaji ya vikongwe, yani kuna watu labda hawajui ile ni kosa kubwa, kwa sababu unakuta watu wanamuua kikongwe labda tu wanasema labda kwa imani za kishirikina, labda wanahisi ni mchawi. Ule ni unyanyasaji, kwa sababu labda umri wake ndio unafanya labda mtu aanze kumuhisi vibaya, kwa sababu unyanyasaji ni kitu ambacho mtu anamfanyia mtu mwingine labda kutokana na umri, labda jinsia yake. Kwa hiyo kitu ambacho mtu anamfanyia mwenzie kibaya labda kutokana na labda, ndio hivyo naweza kusema, kwa sababu maana ya unyanyasaji wa kijinsia ni tukio ambalo mtu anamfanyia mtu mwingine labda kutokana na jinsia yake, labda au tuseme umri pia, kwa sababu unakuta sasa tushawahi kwenda kwenye kesi nyingi za mauaji ya vikongwe, unakuta tatizo tu utasikia labda imani za kishirikina, lakini ile ni kosa kumuua mtu mwingine kwa ajili ya kuhisi labda ni mshirikina, kwa sababu sidhani kama kuna mtu anaweza akaamini labda huyu mshirikina, sidhani. Lakini ule ni unyanyasaji mkubwa. Wazee wengi sana wanauawa kwa ajili ya imani za kishirikina. Labda tunachokiomba jamii, kila mtu, kijana wa sasa hivi ndio mzee wa baadaye. Tunachotakiwa ni kuangalia, je, labda mimi ningekuwa mimi nikifikia uzeeni nikauawa kwa ajili ya labda shutuma ambazo namshutumu mtu mwingine, nitajisikiaje? Cha msingi jamii iache mauaji ya vikongwe kwa imani za kishirikina, kwa sababu wale ni vijana wa zamani ambao saizi ni wazee na sisi ni vijana, mwisho wa siku tutakuwa wazee. Kwa hiyo tunatakiwa kukomesha haya matukio ya mauaji ya vikongwe kwa ajili ya imani za kishirikina. Sio sahihi kabisa, ni unyanyasaji wa kiwango cha juu, kwa sababu watu wengi sana washauawa kwa ajili ya matukio, kwa ajili ya imani za kishirikina. Lakini ule ni unyanyasaji mkubwa ambao tunatakiwa tuukemee kwenye jamii yetu. Jamii inatakiwa, yani wazee wanatakiwa watunzwe, sio wauawe. Kwa hiyo ndio hivyo tu tunachokiomba, jamii ishirikiane na sisi pia, ilinde wazee, wapunguze imani za kuwaua kwa ajili ya imani za kishirikina. Wengine kweli athari za unyanyasaji wa kijinsia wakati mwingine huwa inatokea, ndio hivyo unakuta mtu inapelekea kweli watu wanajinyonga, kwa sababu kwa mfano labda mtu amebakwa, kwa hiyo anajihisi yani anajisikia vibaya, anashindwa jinsi ya kuifesi jamii. Kwa hiyo anaona mwisho wa siku afanyeje, aamue kujinyonga ili aepukane na ile aibu. Kwa hiyo yani matukio ya unyanyasaji yana madhara mengi sana kwenye jamii. Kweli unakuta mtu labda unakuta saizi, kwa sababu saizi binadamu yani wamekuwa wakatili zaidi ya wanyama. Unakuta mtu ana labda mathalan mtu amelawitiwa na ndugu yake wa karibu, jirani yake, kwa hiyo anashindwa jinsi. Unajua kuna wengine wana uwezo wa kucontrol matatizo yao, halafu kuna mwingine anashindwa kuzuia, yani zile labda anashindwa jinsi ya kucontrol tatizo, kwa hiyo mwisho wa siku anaamua ajinyonge. Kwa hiyo vitu kama hivyo unakuta jamii inapoteza nguvu kazi, familia inabaki labda imepoteza mtu muhimu, labda unakuta mwisho wa siku labda mama amejinyonga labda kwa ajili ya ukatili anaofanyiwa na labda mume wake au mtu mwingine yoyote kwenye jamii. Ile familia itayumba, watoto watashindwa kupata malezi yaliyo bora, lakini yote chanzo inakuwa nini? Unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo jamii pia tunaomba isaidie, yani tusaidiane kuepusha vitendo vya unyanyasaji ili kuepusha madhara makubwa ambayo yanaweza yakatokea kwenye jamii zetu.